Shukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na kuepushwa na maradhi mbalimbali. Mshukuru kwa sababu una changamoto za kimaisha ndiyo, lakini sio kama familia ya Eliza. Familia hii inayoishi katika kijiji cha Mpinga, kata ya Kigwe, wilayani Bahi, mkoani Dodoma nchini Tanzania, inapambana kufanikisha matibabu ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 7.
Katika uzao wangu na uzao wa watoto watatu, ila mtoto wa pili kutoka wa kwanza ana tatizo. Sehemu yake ya ume yani haionekani. Sasa kuna vidude vimetoka kama vingapi? Vitatu. Katika vitatu vile, katikati tena kwenye kitovu kikaja kutokea kinyama. Kile kinyama sasa mikojo ndio inapopitia pale. Kwa hiyo pale mikojo inapotokea pale ndio nikazungumziwa kwamba anatakiwa afanyeje? Azibwe ili turudishe, tumcontrol mikojo ipite kwenye njia yake. Ina maana kile kidude kipo ila ni kidogo kiko ndani. Kwa hiyo amesema kama kimebanwa ndani. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe operation, wainue, wakishainua warudishe kwenye njia yake, wataweza kutoboa jinsi watakavyoweza kutoboa wao ili huyu mtoto aweze kutumia mikojo katika njia yake.
Hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa mahangaiko ya kupata matibabu. Lakini kikwazo si kukosekana kwa huduma ya matibabu, bali ni jinsi ya kupata fedha za kulipia gharama.
Nilichokuwa nacho chote nimetumia kwa jinsi ya kumsaidia mwanangu. Mpaka sasa nimemaliza. Sasa hapa awali waliniambia 500,000. Kwa sasa nimechakalika mpaka sasa nilipofikia. Wameniambia 1,300,000. Na kwa sasa sina. Ya awali niliambiwa 500,000. Sasa 3 milioni hizo nitazitoa wapi 1,300,000? Nilikuwa napenda wananchi wenzangu waweze kunisaidia ili niweze kumuondoa mwanangu katika shida. Na mwanangu anakuwa hajaenda shule, nitamfanyaje? Najisikia uchungu sana mwanangu asipoenda shule. Na mpaka sasa na miaka 7, shule ataenda mwaka gani? Nilikuwa naomba awe rais, awe nani, aweze kunisaidia ili niweze kumuguza mwanangu. Basi.
Wajuvi wa misemo husema kichaa anachekesha akiwa si nduguyo. Taswira ya mtoto huyu ukijiweka katika nafasi ya undugu au mzazi wake, akakuuliza kwa nini natengwa na kwa nini siendi shule?
Yaani anachozungumzia mama, mbona wenzangu wanaenda shule mimi siendi? Majibu namwambia ngoja kwanza nikifanya mchangamoto wa maisha yako nikiweka sawa. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unatamani kwenda shule, halafu hali ulionayo huioni, muda wote umeloa. Inabidi kwanza tupambane, ukikaa sawa utaenda shule. Yeye kama yeye anajitenga. Yaani anaweza akakaa kama hivyo amekaa na wenzake, lakini akitoka kule anakaa peke yake. Kwa sababu akifika pale anambia wewe sogea huko unanuka mikojo.
Ni tukio la kushangaza na kuogopesha, lakini bado kuna wanawake wanaozaa watoto wenye afya njema na kuwatupa au kuwaua.
Yaani sijawahi hata mimi nilikuwa nashangaa mtoto alivyozaliwa huyu, nikasema jamani Mungu kwa nini ametupa majaribu kama haya? Sijaona mimi mpaka nifike hapa, sijaona. Kiume si kiume, kike si wa kike. Yupo tu katikati. Si ndio inaonekana chini kunaonekana siri kama hii ni jamii ya nini ya mwanaume. Lakini katikati pale ni kidonda tu. Hakuna jamii ya mwanaume, ya mwanamke wala ya mwanaume. Sasa vile vinani vitobo vitobo vinatoa tu maji. Asipooga siku mbili tatu utakuta tu kama kaoga uyoga hivi. Ya mtoto ukianza muogesha analia vibaya sana, muogesha kwa nguvu. Sasa isivyo kuogesha sasa si utaoza. Namuogesha tu kwa nguvu, namshika tu namuogesha kwa nguvu, akilia mimi namuogesha na nampiga na sabuni hivi ndo anakuwa nafuu. Lakini sivyo muogesha siku mbili utakuta uyoga kabisa kama hili hapa. Akitembea akitoka hapa kama akienda shuleni huko mbali akirudi kesha vimba. Kesha vimba huko sehemu ya huko kesha vimba. Anashinda kalala wala hatembei. Sasa tukasema shuleni usiende tu kae. Akienda shuleni wenzake wanamcheka. Hapa ni kijijini tu wenzake wakitembea naye wanamcheka. Sogea huko unatunukia. Sogea huko na mamkojo yako. Mimi ndio nilikuwa nampenda, nakaa naye tu, naishi naye, namuogesha, namfulia, nafanya nini, nambadilisha nguo, lakini wakitembea kwa hawamtaki wasogee. Unaona tunavyoishi, yani masikini kabisa. Tunapata shida vibaya sana.
Sisi tumekuwa masikini, yani masikini. Sasa ng'ombe hatuna, hata mbuzi. Sasa tutamsaidiaje huyu? Yaani umetuasili tumekuwa masikini. Kulima kwenyewe mashamba tumeuza. Tumebaki na shamba hili dogo tu hapa nyumbani. Tunauza kwa ajili ya matibabu ya yeye, hamna. Hatuwezi. Sasa tutafanyaje?
Na si majirani kweli tunamwona mtoto kwa kweli anateseka sana. Tunaomba tu kwa kweli kama ni serikali imsaidie ili apate kupona. Kwa hiyo ndio hilo tatizo tu, akitibiwa akipona basi na sisi tutashukuru sana.
Chukushukuru chikumlongoza mwaha Mulungu chikumlomba mkaza mwana yuno yakuje huluka ikale na wayaga mchikuli mwana gona liyene wayaga wakumnyenya wakumsemuna wanamnyawahi.
Tunamshukuru Mungu, tunamtanguliza Mungu, tunamwomba Mungu amsaidie mtoto huyu apate afadhali acheze na wenzake. Mtoto analala peke yake, wenzake wanamtenga, wanamsema, wanamnyanyapaa.
Kwa hiyo chikulomba huluka huno msechitaza kwa utazi cheze hamwenga huno na mwaha Mulungu kusudi chendelele kumkaza mwana ayuno, kusudi chendelele kumkaza mwana ayuno.
Kwa hiyo tunaomba dua kama mkija kutusaidia kwa pamoja, tukiungana na Mungu kwa kusudi la kuendelea kumsaidia huyu mtoto.
Kwa hiyo chikulomba serikali, viongozi, Samia Suluhu atubadilishie huyu mtoto ili angalau yakuwe asaidie, amuongoze huyu mtoto pamoja na baraka zake, amuuguze, amfanyie msaada ili apone, aweze kusoma shule mbele, iwe tumaini letu na mtoto.
Kwa hiyo tunaomba serikali, viongozi na Rais Samia wamsaidie.
Tuwarudie wahenga wetu. Wao waliyasema mengi kwa ajili ya kutia moyo, kufariji na hata kufundisha. Moja ya msemo unaoishi unasema, kutoa ni moyo, usambe si utajiri. Mtoto Pius Ernest ana tatizo na anahitaji msaada wako. Tukio la mtoto huyu ni moja tu kati ya matukio yanayoikumba jamii. Hata hivyo, wengi wanaishia njia panda ya kupata matibabu kwa sababu ya uduni wa maisha. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.